Ndia Member of Parliament George Kariuki has lauded the judgment of the Court of Appeal that has legalized the National Government Constituency Development Fund. Speaking while distributing bursaries for needy pupils, the legislator said that needy parents have been living in fear of scrapping of the fund. The legislator noted that the fund plays a big part in equalizing the education between the rich and the poor in society. Kariuki has also lashed out at activists who have been fighting the fund through the courts, saying that they do not understand the struggles of the common mwananchi who rely on bursaries to educate their children.
Hii CDF ni safety net ya watu wetu ambao hawana uwezo wa kujisimamia, ndio inawasaidia kupeleka watoto wao shule. Na mimi nikiwa mjumbe hapa, niko na watoto wengi sana wenye najua wamesoma kupitia support ya CDF, na hao watoto familia zile wametoka ni familia hazina nguvu ya kuwapeleka university, hazina nguvu ya kuwapeleka secondary school, lakini kupitia support ya CDF wengi wamesoma, wamemaliza secondary, wengine wamemaliza university, kwa sababu hii safety net ya NG-CDF inasaidia kuweka usawa watu wetu, ndio wengine wasiwachwe nyuma, wengine wakikimbia mbele.
The Devolution Empowerment Party, DEP, popularly